After kupata first born, tumekuwa tukijaribu kuconceive the second born. Sasa unapata tunaenda tunafanya vitu zinaingiana, beti inaingiana, lakini hiyo mimba ikikuwa inafika 3 to 4 months napata miscarriage. Niliacha bwanangu, mtoto wangu, msichana wa kazi na mtoto wa msichana wa kazi.
Msichana wako wa kazi mnaishi na mtoto wake?
Tunaishi na mtoto wake. Hapo katikati ya kumpea hizo off, alikuja akashika mimba. Venye akashika hiyo mimba, tukakaa chini na bwanangu tukaongea. Out of humanity nikaona ingekuwa ni sistangu anafanya kitu kama hiyo, pia mi ningetaka akuwe place very comfortable, place anaweza jifungua vizuri bila wasiwasi. Kakuja tukaongea na yeye, tukasikizana, akakubali kubaki na mi nikakubali kumhost.
Akiwa na mimba?
Akiwa tu na mimba.
Msichana wako wa kazi?
Msichana wangu wa kazi.
Hiyo ni noma.
But nikiwa huko Canada, msichana wangu amekuwa akinisumbua na masimu haziishi. Ananipigia ananiambia, "Madam, kuna vitu zinafanyika huku kwako na mi siwezi nikakwambia kwa simu." Nimejaribu kumwambia, niambie tu, nimejaribu. Ananiambia, "Hapana madam, ila lazima ukuje ndo ujionee we mwenyewe."
Yo, what's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali, make sure me like, share na msubscribe mazee my people, na tashukuru sana for your support mazee, as usual we don't take it for granted. So kuna madam fulani alikuwa amenitafuta hapa. Director, unaweza onyesha tuko wapi? Tuko Jomo Kenyatta International Airport mazee, tumekuja kufanya ile mambo huku. So kuna mdema alikuwa amenitafuta akaniambia, Oscario, kuna ma one two one two fulani napitia, ningependa tu nikueleze, ningependa tuongee. So mi nikakubali wito, nikaamua wacha tusikize anasemaje, and then from hapo tutajua itakuwaje. So tutamsikiza, tumsikie anaitwaje, anatoka wapi, anafanya nini na ametutafuta kwa nini. Ukoaje mami?
Niko poa.
Kwa majina unaitwaje ama mtaani wanakuitaje mrembo?
Mi naitwa June. Mtaani wananijua kaa June. June the month.
Mwezi wa sita yani.
Mwezi wa sita yani.
Ukoaje lakini?
Niko poa, labda wewe.
Si tuko poa, maisha inatupeleka vizuri. Naona leo umeland, tulikuwa tumeongeaongea pale online, ukaniambia ma one two one two fulani fulani. So June, reason ulikuwa umenitafuta ni gani ama ulitafuta Oscario kwa sababu ipi?
So Oscario, nimekuwa Canada na leo ndo nimerudi for the first time. Na huku Kenya niko na familia. Mimi ni bibi ya mtu na nina mtoto mmoja.
Ah, jamani. Kuna watu hapo umewapiga bonge la heartbreak. Tulidhani labda hujaolewa, labda wengine walidhani hivyo.
Mimi ni bibi ya mtu na nina mtoto.
So June, ulikuwa umeniambia umeona kazi yangu online na kuna vitu fulani fulani ungependa tuongee. Unajua mi uliniita ukaniambia hivi, tukafanya mambo 1 2 1 2 na nikakubali wito na tumefika hapa siku ya leo. So June, ungependa tukusaidie vipi siku ya leo kama Oscario TV specifically mami?
So venye tu nimekuelezea, niko married na niko na mtoto. So marriage yangu imekuwa na a lot of challenges.
As usual, marriage zote zinakuanga hivyo.
But yangu challenge kubwa yenye tumekuwa nayo ni tumekuwa tukijaribu kuconceive the second child.
After kupata huyo first born sasa.
After kupata first born, tumekuwa tukijaribu kuconceive the second born. Sasa unapata tunaenda tunafanya vitu zinaingiana, beti inaingiana, lakini hiyo mimba ikikuwa inafika 3 to 4 months napata miscarriage. Tumejaribu kama mara mbili ama tatu, imeshindikana kabisa. So my husband introduced me to Marie Stopes. So tumekuwa tukienda hapo, tumekuwa tukiona madaktari, lakini wananiambia niko sawa, wanatuambia tu tuendelee kujaribu, kujaribu, kujaribu.
So hospitali walikuwa wanakuambia kuna shida yoyote?
Wanasema side yao hawawezi detect shida yoyote, wanaona kila mtu ako sawa side yake. But hiyo kitu imekuwa ikiniumiza mimi sana kama mwanamke. Ukiimagine bwanako anataka mtoto wa pili, unajaribu kumpatia, unashindwa. Saa ingine hata nakaa chini najiuliza ama niache aende aoe kwingine, lakini naona hapana.
Kwani ashaikwambia anataka kuoa bibi wa pili sababu wewe huwezi pata mimba ingine ama umeshindwa kupata mimba ingine?
Hajai niambia kitu kama hiyo. Lakini venye amekuwa ana insist anataka second born, vitu kama hizo ndo zina run kwa mind yangu. Unapata maybe nataka kumwambia fanya hivi, enda ujaribu kwingine, lakini inakuwa ngumu juu siwezi taka kukua kwa boma yenye iko na two wives.
Of course italeta challenges. Na nikuulize June, kwani mbona your husband hivi ana insist mtoto wa pili? Si Mungu atamleta, mbona unaongelea ni kana insist sana?
Anasema nikimwacha hapa ako anaboeka.
Sasa ati anataka yeye anaboeka side yake na pia yule mwingine anaboeka side yake. Sasa wanataka mwingine wa kuwa keep company, ku keep the family whole.
Ama anataka kaboy, huyu mtoto wa kwanza ndio maana.
Ni msichana.
Anataka kijana ama si mnaweza jaribu hata watano upate bado ni wasichana wote.
Anataka kijana. Sasa tutafanya nini? Na anataka, tutafanya nini? Si yeye kama bwanangu mi namsatisfy.
So imekuwaga challenge sana.
Imekuwa challenge kubwa sana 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 na ni kitu imekuwa ikini affect pakubwa. It's just that I can't show, but imeni affect vibaya sana. 'Cause unapata inatingisha ndoa yetu kabisa. Ndoa inatingika tingi tingi.
Sasa umeniambia hiyo mambo ya kupata nini, kupata mtoto inakuwa challenge, vitu kama hizo. So how does it relate to wewe kututafuta eventually?
So venye nilienda majuu, niliacha bwanangu na msichana wa kazi na mtoto wangu na mtoto wa msichana wangu wa kazi.
Hebu rudia tena.
Niliacha bwanangu, mtoto wangu, msichana wa kazi na mtoto wa msichana wa kazi.
Msichana wako wa kazi mnaishi na mtoto wake?
Tunaishi na mtoto wake. Sasa huyu msichana wangu wa kazi ni mtu nadhamini sana. Ni mtu na trust, ni mse nimeacha kwangu na najua akiwa kwangu kila kitu inaenda venye nataka. So time nilikuwa pregnant ndo tulipatana na yeye. Na hiyo time niliongea na bwanangu nikamwambia alete sister yake akuje akae na sisi hapa.
Time ulikuwa na mimba sasa.
Time nilikuwa na mimba. Akasema yeye ako na shida na kuleta family members juu haezi taka kuishi na relative kwa nyumba juu inaweza leta ile mzogo.
Like maybe uzogo kidogo.
Uzogo kidogo. So
So akakataa kuleta sister yake.
akakataa kuleta sister yake. Akanielezea huko ushago anajua someone else. Tukakaa tukaongea, tukasikizana, akamleta. So kumleta mi mara ya kwanza nilimpenda sana sana sana. Like first impression ilikuwa sawa, nilipendezwa na kile anafanya and all that. So tumekuwa tukikaa na yeye. Ikafika mahali tukasasa anza kumpatia off every Sunday. Napata tunamwachilia saa 1 asubuhi, tunamwambia by saa 3 usiku akuwa amefika kwa nyumba.
Sio ile ya 6 to 6, mko mna ya saa 1 hadi saa 3.
Hapana. Saa 1 hadi saa 3. Si tulikuwa tumempatia allowance ya time. Ndo hapa katikati asitusumbue ati oh nataka kufanya, hapana. Vitu zake zote afanye Sunday. So hapo katikati ya kumpea hizo off, alikuja akashika mimba. So venye akashika hiyo mimba, tukakaa chini na bwanangu tukaongea. Bwanangu akaniambia ati oh hapana, unajua huu ni msichana mdogo, hatuwezi mrudisha ushago. Na ile salary yenye tunamlipa, hata tukimwambia arudi ushago, haiwezi msustain kulea huyo mtoto. So mi nikakaa chini pia out of humanity nikaona ingekuwa ni sistangu anafanya kitu kama hiyo, pia mi ningetaka kuwe place very comfortable, place anaweza jifungua vizuri bila wasiwasi. So nikakuja tukaongea na yeye, tukasikizana, akakubali kubaki na mi nikakubali kumhost. So venye masiku zikaendelea kusonga, Akiwa tu na mimba, msichana wangu wa kazi.
Akiwa na mimba. Msichana wako wa kazi. Hiyo ni noma.
Venye masiku zikaendelea kusonga kusonga kusonga, akakuja akaniambia sasa mahali amefika, ye hana nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Nikakuja namsaidia, kama sina time ya kumsaidia naita daybag. Daybag sasa ni yule anakuja 9 to 5. Anakuja anafanya kazi zote za nyumba, anapika. Msichana wangu tu wako ametulia, anatunza mimba yake vizuri. Akakuja, anapika, anafanya kila kitu. Msichana wangu akajifungua vizuri, ndo sasa nikakuja nikaenda Canada. But nikiwa huko Canada, msichana wangu amekuwa akinisumbua na masimu haziishi. Ananipigia ananiambia, madam, kuna vitu zinafanyika huku kwako na mi siwezi nikakwambia kwa simu. Nimejaribu kumwambia, niambie tu, nimejaribu. Ananiambia hapana madam, ila lazima ukuje ndo ujionee we mwenyewe. Sasa ndo nikakuja, nikadecide nikutafute, twende na wewe tusikie vile anataka kusema.
So umesema venye msichana wako alipata mimba mkiishi naye, msichana wako wa kazi alipata mimba mkiishi naye.
Alipata mimba tukiishi na yeye.
My people, is that normal kweli? Ukakubali mkakaa naye?
Mi nilimhurumia, it's out of humanity. Juu ule angekuwa sister yangu, ati angekuwa sister yangu, ningependa pia afanyiwe the same thing yenye nimemfanyia. Juu mi nam trust, nambeba kama sister yangu mdogo, hata kule nyumbani mi natumanga pesa ushago kwao. Mamake akinipigia hana, namwekea.
Unatuma pesa kwa kina house help wako?
Natuma pesa kwa kina house help. Juu sasa unajua wao walikuwa wanamtegemea. Sasa venye saizi naye ako na mwingine anamtegemea, nikaamua kureduce the burden by 30%. So mi natumia mama yake pesa nyumbani juu tena mama yake anakuanga mgonjwa. So mi ndo namnunulia madawa ya kila siku.
Hey, manze, you're such a nice lady. Na nikuulize, kwa hivyo venye unasema alikuwa amepata mimba, mtu aliinsist sana akae pale ni bwanako?
Mtu aliinsist sana akae pale ni bwanangu.
Na hukuona shida sababu uliona huu unaweza kuwa, ingekuwa pia ni sister yangu labda ningetaka the same thing ifanyike.
Mi sikuwa na shida juu venye bwanangu alinielezea huyu ni kazini yake lakini wa mbali. Sasa nikaona huyu si bado ni relative tu, wacha akae na sisi. At least hata mtoto wake ana grow na yule wangu.
Na sasa nikuulize mami, hiyo story yote umesema venye ulikuwa unamtreat hivyo venye alikuwa na mimba, hiyo inaweza define mbona mko close hivyo kabisa na yeye hadi anakuambia kuna vitu fulani fulani bwanako ni kama anafanya.
Yeah. Juu mimi nilikuja nikamkalisha chini nikamwambia we live in a free house. So ukisikia kama nimekukwaza mahali, just be free to me. So ile nimekuwa nimemtengenezea bond yenye sidhani hata naweza sema namtreatingi kama msichana wa kazi. Namtreat tu kama my small sister.
Basically she's like your sister ama your child labda.
Exactly.
Na sasa nikuulize, venye alikuwa amekuambia ati kuna vitu bwana wako anafanya nini, ushaijaribu kuinterrogate as much as anakuambia haezi taka kukuambia kwa simu, ushaijaribu kumuinterrogate umwambie hata kupe hint ama nini? Sababu unajua huu msichana vitu anakuambia according to my own prognosis ama analysis venye nimeona ni kama kuna vitu bwanako hufanya kama hauyuko na anataka ujue, msichana wako anataka ujue, lakini hataki labda hataki imchemkie ukiwa huko uteteshe bwana wako alafu akuja amfukuze. So ushaijaribu kuinterrogate kweli?
Nimejaribu kufanya interrogation, nimejaribu kumuuliza kwani ako na mipango za kando nje, ananiambia hapana madam, si hivyo, lazima ukuje ujione. Sasa amenipush juu ameni call for almost 5 months consistently. Amekuwa akinipush, akinipush, nikasema I have to.
Anakupusha akikuambia ufanye nini?
Akiniambia nikuje nione vitu bwanangu amekuwa akifanya. Juu ananiambia the more masiku zinaenda, the more inakuwa worse. So nikasema I have to make my trip back home.
So we kukuja si ati mostly si planned per se, ni juu ya ule nani house help wako kukukwaza sana uje.
Sikuwa nimepanga kukuja, nilikuwa nafaa kukuja next year time ya elections. But sasa venye huyo msichana wangu wa kazi amekuwa akinipush, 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 nikasema lazima ni fix tu schedule yangu ndo nirudi.
Okay, umekuwa na bwana wako mmejuana for 8 years but unasema mmekuwa married in marriage for like tuseme 6 years, right? Unajua mke nini mume wako vizuri. Unaweza shuku maybe inaweza kuwa kuna something fishy anafanya.
Siwezi shuku. Juu venye yule mwanaume ananipenda, sidhani. Siwezi. Nimejaribu hata kupitia simu yake, kumfuata, kuweka hata tracker kwa gari yake, lakini wapi? Siwezi shuku. Ako very loyal.
Na sasa hii mambo ya house help wako kukuwa na mimba ukamlelea hadi mtoto nini, huko home kwenyu wanasemaje? Si kwa kina bwanako, home kwenyu madha alikubali ama nyi mnakuwaga tu family generous per se hivyo?
Tunakuanga family generous per se. Juu nilielezea mamangu, nikamwambia situation iko hivi na iko hivi na hivi na hivi. Mamangu pia yeye akanielewa akasema, enyewe venye huyu msichana amekusaidia, amekusaidia umelea mtoto. Juu time mimi nilijifungua mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa na hizo changamoto za nilikuwa na hizo challenges za postpartum depression and all that.
Challenges, eh?
So yeye ndo amenisaidia the whole time. So madhe kule hakuwa na shida. Juu hata nikiwa kule majuu, madhe alikuwa anakuja nyumbani. Anakuja kwangu anakaa hata wiki moja ama mbili, alafu anarudi. Na pia nikiuliza madhe kama amenotice kitu, madhe ananiambia hapana, yeye anaona tu kila kitu ina run smoothly.
So venye ulitoka Kenya ukienda majuu, umesema uliacha bwanako, uliacha house help, Mtoto wako na mtoto house help nyumbani.
Ukweli.
So wanaishi hivyo wanne.
E, wanaishi hivyo wanne na watchman.
Na everything imekuwa tu poa, hujaisikia any complain hata from your husband?
Sijawahi sikia any sort of complaint.
Na hizi vitu house help wako anajaribu kukuambia juu ni kama ni hints anakupea, na hizo hints ndio zimefanya ukakwazwa, ikabidi ukuje. Ushajaribu kuongea na your lover ama your husband kidogo, umuulize, "Babe, is everything okay? Is everything good at home?"
E, nimejaribu hata kutumia psychology techniques, lakini pia yule ananiambia tu everything iko smooth, everything iko sawa. Nimejaribu kuuliza pia watchman kama anaona vitu haziendi vizuri, watchman ananiambia hapana, kila kitu inaendelea vizuri.
So ukisema watchman, unaishi on your own compound, eh?
E.
Na sasa hizo vitu zote umetuelezea imefikia hapa hadi tulikuja Jomo Kenyatta International Airport. Unasema umekuja abruptly au umeplan. Does it mean your husband ajui ama anajua as much as umekuja abruptly?